Wa Fedha na Mipango Dr. Mpango amewasimamisha kazi watumishi wanne wa idara ya forodha katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma za kuchezea mfumo wa lakiri ya forodha.
Waziri Mpango ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mpakani humo kuwahoji watumishi hao.
Frank Kesi. Huyo sawa sawa. Wa pili anaitwa Stephen Josia. Watatu John Makorere, ndio ambaye ndiye amekwenda Dar es Salaam, sanarudi kesho. Naye akirudi kesho kazi hiyo hiyo, sawa eh? Na asiporudi utoe taarifa kwa viongozi wako na kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kuna Harrison Mwampashi, wasimame kazi pending full investigation. Hakuna kitu muhimu kama uadilifu kwa mtumishi wa mamlaka ya mapato, na hatutasita wala hatuonei aibu mtu yeyote. Hatutasita kuchukua hatua.
Amesema serikali imebaini baadhi ya watumishi wa mamlaka ya mapato na idara za forodha mipakani hushirikiana na wafanyabiashara wasio waaminifu kuingilia mifumo ya kukusanya mapato.